Luka 23:33, 34.
23, verses 33 and 34. When they came to the place called the Skull, there they crucified him and the criminals, one on the right other on the left.
Walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, hapo ndipo walimsulubisha Yesu pamoja na wahalifu, mmoja upande wa kuume na mwingine upande wa kushoto.
But Jesus said, "Father, forgive them, for they do not know what they are doing."
Yesu akasema, Baba, wasamehe, kwa maana hawajui walitendalo.
And they cast lots, dividing up his garments among themselves.
Wakagawana nguo zake kupiga kura kati yao wenyewe. Luka 23:44, 43.
Luke chapter 23, verses 42 and 43. And he was saying, "Jesus, remember me when you come in your kingdom."
Kisha akasema, Yesu, unikumbuke utakapofika katika ufalme wako.
And he said, "Truly I say to you, today you shall be with me in paradise."
Yesu akamjibu, amin nakwambia, leo utakuwa pamoja nami paradiso. Wapendwa ndugu dada katika Yesu Kristo, watazamaji wote, hii ni somo la 15 kwenye ujumbe wa msalaba.
Dear brothers and sisters in Christ, and television viewing audiences, this is the 15th section of Message of Cross. Now I will talk to you about the last 7 words on the cross.
Nitazungumzia maneno saba Yesu alisema msalabani.
The last 7 words on the cross are the words of Jesus that he said on the cross until his death.
Maneno saba haya ni maneno Yesu Kristo aliyesema akiwa msalabani kabla hajakata roho. Mtu anapokaribia kufa, watu hutazama maisha yao na kisha kuzungumza maneno, matamshi ya mwisho maishani mwao.
Getting close to one's death, people look back on their lives and speak a will, which is like the conclusion of their life. Jesus also left 7 words at the point of fulfilling the providence of salvation,
Yesu pia alisema mambo saba wakati alikuwa anataka kutimiza wokovu wa Bwana Mungu msalabani.
as if he made a will.
Alitamka kama tu vile maneno na hatua za Kristo yalikuwa na umuhimu, maneno saba ya Yesu Kristo msalabani pia yalikuwa na umuhimu ya kiroho.
Just as each of Jesus' sufferings contained God's providence in it, the last 7 words on the cross also contains very important spiritual meanings. I hope you will more deeply realize the love of the Father and the Lord who died for us.
Na matumaini kila mmoja mtatazama upendo wa Baba na upendo wa Bwana aliyetufilia.
I pray in the name of the Lord that you will live in the truth according to the will of the Lord who bought us with his blood.
Naomba katika jina la Bwana ya kwamba mtaishi katika kweli kulingana na mapenzi ya Bwana aliyetugharamia kupitia damu yake.
Dear viewing audiences, the first word of the 7 last words is found in Luke chapter 23, verses 33 to 34.
Watazamaji, neno la kwanza kati ya maneno saba ya Yesu inapatikana kwenye Luka 23:33, 34. Inasema, walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, hapo ndipo alimsulubishwa Yesu, wahalifu mmoja upande wa kulia, mmoja upande wa kushoto.
It says, And when they came to the place called the Skull, there they crucified him, and the criminals, one on the right and the other on the left. But Jesus was saying, Father, forgive them, they do not know what they are doing.
Yesu akasema, Baba, wasamehe, maana hawajui watendalo.
And they cast lots, dividing up his garments among themselves.
Wakagawa nguo zake kwa kupiga kura kati ya hao wenyewe.
Jesus suffered the great punishment of the cross because of our sins.
Yesu aliteseka kwa uchungu msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya binadamu ambaye walikuwa wenye dhambi.
On behalf of mankind who are sinners, Jesus took all the sufferings.
Yesu alibeba mateso yetu.
But those crowds who did not know this fact mocked and ridiculed Jesus as if he were a notorious criminal.
Lakini umati ambaye hawakujua umuhimu walimdhihaki na kumkemea Kristo, ni kana kwamba yeye ndiye alikuwa mhalifu.
The Roman soldiers too took Jesus in a rough manner, as if they were treating a criminal, and crucified him cruelly.
Majeshi ya Kiroma pia walimtenda kwa ubaya, kana kwamba walikuwa wanamtendea kama mhalifu na wakamsulubishwa kwa uchungu.
But Jesus never cursed them or had a grudge against them, but rather he prayed for them, saying, Father, please forgive them, for they do not know what they are doing.
Lakini Yesu hakuwatendea mabaya, bali akaomba kwa kusema, Baba, wasamehe, hawajui walitendalo.
They did not even know why Jesus was crucified, shedding his blood, and that their acts were evil.
Hawakujua kwa sababu gani Yesu alisulubishwa na kumwaga damu. Hawakujua matendo yao yalikuwa maovu. Lakini sisi waumini tunajua ukweli, tunajua dhambi, tunajua haki na tunajua ya kwamba kuna hukumu.
But we believers know the truth. You know what sin is, what righteousness is, and that there is judgment. You know that something is evil and sin, but something else is righteousness and goodness.
Mnajua kile kiovu, dhambi, na mnajua kile yenye wema na yenye haki. Wakati Yesu alisema hawajui watendalo, hamaanishi si ambao tunaamini.
So when Jesus said that they do not know what they're doing does not apply to us believers. Viewing audiences, this prayer of Jesus was not only for those who were crucifying and mocking him.
Watazamaji, maombi hii ambayo ilikuwa Yesu haikukuwa kwa sababu ya wale walikuwa wanamsulubishwa, ilikuwa ombi kwa ajili ya binadamu yote walioishi kwenye dhambi na wale waliomkataa na kuitumikia jina la Bwana vibaya hata leo.
It was a prayer for all mankind who are dwelling in darkness and for those who despise and persecute the name of the Lord even today.
Kwa sababu ya ombi hili la Yesu, hata nasi ambaye hatukumjua Bwana leo tunasamehewa.
Because of this prayer of Jesus, you and I, who did not know the Lord, are forgiven.
Yesu alikusamehe wewe pamoja nami na kutuombea kwa upendo.
Jesus, who forgave you and me and prayed for us with love, wants us believers to forgive everyone.
Anahitaji sisi ambao ni waumini tuweze kuwasamehe na wengine. Na hata kama tutadhihakiwa pasipo na lawama, basi
Even if we are persecuted for no reason or face loss,
Bwana anataka kwamba sisi tusilipishe mabaya kwa mabaya, lakini kuwatendea kwa wema.
He wants us not to react with evil or have ill feelings, but treat others with goodness.
Yohana 3:20 inasema, kwa kuwa kila atendaye maovu huchukia nuru, wala haji kwenye nuru ili matendo yake maovu yafichuliwe.
John chapter 3, verse 20 says, For everyone who does evil hates the light and does not come to the light, lest his deeds should be exposed.
Kila mmoja atendaye maovu huchukia nuru.
Everyone who does evil hates the light.
Wengi wenu mumehubiri mkaleta marafiki hata wanaume wenu kanisani, lakini wengi wao waliwacha kanisa baada ya muda uliopita.
Some of you preach and bring friends or husbands to the church. But some of them leave the church after a period of time.
Kwa nini?
Why?
Ni kwa sababu
It is because they have the qualms of a guilty conscience.
ndani ya mioyo yao kuna dhamira yenye hatia.
When they listen to the Word of God, they hear, cast off evil, this and that, so they cannot bear it anymore.
Wanaposikiliza neno la Mungu, wanasikia ondoa maovu, fanya hivi, fanya vile, lakini hawawezi kuvumilia. Badala ile wanasikia dhamira yenye hatia ndani ya mioyo yao, ili inawafanyisha wasiweze kutulia kanisani.
So rather than feeling qualms of guilt in their heart, they want to have profitable lives and leave the church.
Pia wanaume wenu walijiandikisha kanisani
Also, your husbands registered in the church through so much of their effort, but some of them leave the church.
kupitia kazi ya bidii yako, lakini wengi wao hawakutulia, waliwacha kanisani.
When they leave, they do not just leave, but says there is some kind of problem here.
Walipoenda wakasema, oh, kwa sababu ya shida hii wakaacha kanisa.
Actually, there are no problems.
Lakini kwa kweli sio shida ya kanisa, lakini hao wanadhania kwamba kulikuwa na shida ya kuacha kanisa.
But they think those things are problems in their thoughts and leave the church. That is why they say to their wives, because of this I cannot attend the church.
Ndio unaona wanasema, mtu anasema kwa mke wake, mimi siwezi enda kanisa kwa ajili ya hii, nataka kwenda kanisa nyingine.
I want to attend another church. Or because his wife lives in the light, but he doesn't.
Si kwamba kwa ajili ya chochote, ila tu ni mke anaishi kwa nuru na yeye anachukia nuru na anaanza kumdhihaki mke.
But he hates the light and persecutes his wife.
Kwa kweli tukatazama matendo yao watu kama wale
Then if we look at the deeds of those who persecute their wives, how many untruthful things do they commit living in darkness?
wana mambo yasiyo ya kweli katika kuishi kwa giza.
For everyone who does evil hates the light and does not come to the light, lest his deeds should be exposed.
Kila mmoja atendaye maovu huchukia nuru, hawatokei kwa nuru ili ya kwamba matendo yao yasije kufichuliwa. Kama vile imesema, wanaoishi kwa giza
As said, those who live in the darkness of this world dislike living in the light.
hawapendi nuru, hawapendi ili ya kwamba matendo yao yaonekane kwa nuru.
They do not like it that their evil is exposed by the light, and that they have qualms because of that.
Ni kwa sababu wana dhamiri yenye hatia.
That is why when you try to keep the whole Sabbath or try not to compromise with unrighteousness, there are some people who persecute you.
Ukawajaribu kutii Sabato ama kutembea katika haki, wengi wenu wengi watakudhihaki.
Matthew chapter 10 verse 22 also says, and you will be hated by all on account of my name, namely on account of the name of our Lord Jesus Christ.
Mathayo 10:22 inasema watakuchukia kwa ajili ya jina langu, yani jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini yule atakayevumilia hadi mwisho ataokolewa.
It is the one who has endured to the end will be saved.
Bwana alikuwa anawaeleza ya kwamba wanafunzi wake watachukiwa na dunia kwa ajili ya jina la Bwana, kwa sababu adui hapendi injili ya Bwana kuhubiriwa, watu wakiokolewa.
The Lord was telling them that his disciples will be hated by the world due to the name of the Lord, because the enemy devil and Satan hate the gospel being preached and people being saved. They instigate evil people to persecute the preachers, to make believers lose their faith and get discouraged.
Watawasukumia mabaya na kuwatesa hata wahubiri, ili wakitaka kuwapotosha waumini wakwazike,
The devil gives hard time through the worldly people.
ili ya kwamba wapite wakati magumu kwa watu wa dunia. Wewe umeweza pitia mambo kama yale?
Do you have the same experience? Then how did you treat those who persecuted you?
Wewe ukipitia hali kama ile, watu kama wale wanakudhihaki, huwa unawatendea aje?
The worldly people react with evil to those who act evil toward them.
Waovu wanaendelea kufanya maovu kwa maovu. Lakini Mungu anataka tuwasamehe, kuwapenda kila mmoja.
But God wants us to forgive and love everyone. Jesus loved all the sinners and loved even those who were crucifying and gave his life to them.
Yesu alipenda waovu wote. Alipenda hata wale ambao walikuwa wanamsulubisha na akapeana maisha yake kwa ajili yao. Mathayo 5:44 hadi 45 inasema, mpende adui na muwaombee hata wanaowatesa, ili mpate kuwa watoto wa Baba yenu aliye mbinguni.
Matthew chapter 5, verses 44 to 45 says, But I say to you, love your enemies and pray for those who persecute you, in order that you may be sons of your Father who is in heaven.
Kwa maana huangazia jua lake watu waovu na watu wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
For he causes his sun to rise on the evil and the good, and sends rain on the righteous and the unrighteous. We will be recognized as God's children when we love our enemies and pray for those who persecute us, just as Jesus, the Son of God, loved even the enemies and gave his life.
Tutatambuliwa kama watoto wa Mungu tutakapowapenda maadui na kuwaombea wanaotutesa, kama vile Yesu Kristo mwana wa Mungu alipenda hata maadui na kupeana maisha yake kwa ajili yao.
We will be recognized not as a servant of the enemy devil and Satan, who create hatred and quarrels, but as God's children.
Tutatambuliwa si kama watumwa wa adui ambaye huleta chuki na mafarakano, lakini tutatambuliwa kama wana wa Mungu.
But haven't you hated your neighbors or brothers, although they are not even enemies?
Hata kwa majirani.
Haven't you thought, I don't want to interact with him or her?
Kuna wengine ambao pengine hawako maadui, lakini wewe unafikiria hutaki kuwa na ushirika na hao.
Haven't you ever had evil thoughts like, I hope something bad happens to that person who is giving me a hard time?
Kama umekuwa pengine na mafikira maovu na wengine, pengine wale wanakupatia wakati mgumu. Ukiwa na mafikira kama ile, tafadhali naomba uombe msamaha na uombe msamaha.
If you had a thought of this kind, please repent of it right now and turn back.
The Lord's Prayer says, "Forgive us our sins, as we have forgiven those who sinned against us."
Maombi ya Bwana inasema tusamehe dhambi zetu kama vile tunawasamehe wanaotukosea.
Yes, we forgive those who sin against us.
Tuwasamehe wanaotukosea. Na kwa kweli tusipowasamehe wanaotukosea, hatuwezi kuomba Bwana Mungu ya kwamba Baba Mungu tusamehe dhambi zetu.
But if we do not forgive those who sin against us, we cannot ask God for the forgiveness of our sins. How can we say, "Father God, please forgive my sins and love me," while we do not forgive our brothers or love them?
Tutasema aje, Baba Mungu, tafadhali nisamehe dhambi zangu kisha unipende, wakati si wenyewe hatuwasamehe wa ndugu wetu na kuwapenda?
We should be able to love and forgive our brothers and even our enemies, taking after the example of Jesus who loved even the sinners who crucified him and mocked him.
Lazima kwanza tuwapende na kuwasamehe ndugu zetu, hata wale maadui. Tunapochukua mfano kama vile alivyokuwa Bwana wetu Yesu Kristo, aliwapenda maadui, pia alisulubishwa kwa ajili ya maisha yao.
We should pray that, "Father, please forgive them.
Lazima tuombe ya kwamba Baba wasamehe pia hawa wasaidie wabadilike kwa upendo wa Bwana na wapate baraka na wokovu wa Bwana.
Let them also change by the love of the Lord and receive blessings and salvation."
Ndugu zangu katika Yesu Kristo, neno la pili kati ya mambo saba ya Yesu inapatikana kwenye kitabu cha Luka 23, 42, 43.
Brothers and sisters, the second word of the last seven words is found in Luke chapter 23, verses 42, 43, which says, And he was saying, "Jesus, remember me when you come in your kingdom."
Nasema, kisha akasema, Yesu, nikumbuke utakapokuja katika ufalme wako.
And he said to him, "Truly I say to you, today you shall be with me in paradise.
Yesu akajibu, amin, nakuambia leo utakuwa pamoja nami paradiso.
When Jesus was hung on the cross, there were two criminals being crucified on either side of Jesus.
Yesu aliposulubishwa msalabani, kulikuwa na wahalifu wawili walisulubishwa, mmoja upande wa kulia, mmoja upande wa kushoto.
One of the criminals said, "Are you not the Christ?
Mmoja akasema, wewe ndiye Kristo, basi ujiokoe na utuokoe nasi.
Save yourself and us." He was mocking Jesus, saying if he were the real Savior, he could save himself and the criminals.
Huyu alikuwa anamdhihaki Yesu kwa kusema, kama wewe kweli ni mkombozi, basi ujiokoe na utuokoe hata nasi.
Here, the other criminal rebuked this criminal.
Na yule mhalifu mwingine akamkemea huyu kwa kusema, na wewe jameni, haumchi hata Mwenyezi Bwana wetu Yesu Kristo?
Do you not even fear God, since you are under the same sentence of condemnation? And we indeed justly, for we are receiving what we deserve for our deeds.
Sisi tunapata adhabu kwa ajili ya mambo tuliyotenda, matendo yetu maovu, lakini mtu huyu hajafanya kosa lolote.
But this man has done nothing wrong. He confessed that they deserved the punishment they were receiving, but Jesus was sinless.
Alisema ya kwamba hao walistahili dhihaka ambao walipatana nayo. Kisha akaomba Yesu, Yesu, unikumbuke utakapofika kwenye ufalme wako.
Then he asked Jesus, "Jesus, remember me when you come in your kingdom."
Yesu alitazama imani yake akamwambia, nakwambia leo utakuwa pamoja nami paradiso.
Jesus saw his faith and said, "Truly I say to you, today you shall be with me in paradise." This criminal received the promise of salvation since he accepted Jesus as his Savior, though it was just before his death.
Mhalifu huyu alipokea ahadi ya wokovu kama tu vile alimpokea Yesu Kristo kama mkombozi kabla hata afe.
Viewing audiences, in this word of Jesus,
Watazamaji, katika neno hili la Yesu kuna maana ya roho.
there are many spiritual meanings.
Kwanza anatueleza kuhusu paradiso.
First, he tells us about paradise. There are many records in the Bible about the kingdom of heaven.
Mna kwingi kumeandikwa paradiso kuhusu ufalme wa mbinguni. Wakorintho wa pili 12 mstari wa pili, Mtume Paulo anazungumzia mbingu ambazo aliyatazama, akasema, namjua mtu mmoja katika Kristo, yaani wale wanaoamini Bwana Yesu, ambaye miaka 14 alichukuliwa, whether alikuwa katika roho sijui,
In 2 Corinthians chapter 12, verse 2, the Apostle Paul talks about heaven he had seen. It says, "I know a man in Christ," namely a person who believes in the Lord Jesus, who 14 years ago, whether in the body I do not know, or out of the body I do not know, actually his spirit only went and his body remained.
lakini roho yake ilichukuliwa, mwili ukabaki, lakini Mungu anajua mtu yule alibebwa mpaka mbingu ya tatu.
God knows. Such a man was caught up to the third heaven. So if there is third heaven, there must be second heaven and also first heaven.
Na kama kuna mbingu ya tatu, kuna mbingu ya pili na ya kwanza, na pia kuna mbingu ya nne pia.
There can be fourth heaven too. You know how many heavens there are through the book Heaven.
Mnajua mbingu jinsi zilivyo kupitia kitabu cha mbingu ambayo nimechapisha.
The following verse 4 says, he was caught up into paradise and heard inexpressible words which a man is not permitted to speak.
Mstari ambao tumesoma inasema alichukuliwa hadi paradiso na akasikia mambo yasiyoelezeka, mambo ambayo binadamu hana ruhusa ya kuwasimulia.
He was caught up into paradise and heard inexpressible words which a man is not permitted to speak.
Alichukuliwa mpaka paradiso akasikia mambo ambayo hata binadamu hana ruhusa ya kuyasimulia. Mtume Paulo kama angelijieleza yeye mwenyewe ndiye alichukuliwa paradiso, basi
If the Apostle Paul had spoken about what he had seen and heard in paradise as it was, he would have been considered the greatest of
angelichukuliwa kama mtu mpotovu,
religious explorators.
angelichukuliwa kama mtu mpotovu wa kidini, na kwa ajili ile hangeweza kuhubiri Injili.
He wouldn't have been able to preach gospel at all.
Ndio sababu hata baada ya Paulo kutazama mambo yale mazuri mbinguni, hangeweza kujieleza yeye mwenyewe, hangejieleza ya kwamba ni yeye.
That's why, even after seeing such beautiful things of heaven, he could not tell everything and he expressed his resentment about Also including Nehemiah chapter 9 verse 6, there are many places in the Bible that say the heaven of heavens or highest heavens, and we can infer that there are many heavens.
Ukatazama Nehemia 9 mstari wa 6, mna sehemu mingi ambayo yameelezea mbingu na mbingu na mbingu za juu, na pia tumethibitisha kweli kuna mbingu tofauti tofauti. Mtume Paulo aliona paradiso, akasikia mambo makuu ambayo binadamu hawezi akatamka mbele ya watu.
The Apostle Paul saw paradise and heard about heaven, but he could not tell about it to other people. But why did I have to publish books Heaven and Hell?
Lakini mimi kwa nini nilichapisha vitabu vya jehanamu na mbinguni?
It's because now is the end of time.
Ni kwa sababu leo tuko mwisho wa duniani.
Now there are about 6.5 billion people on this earth.
Mna watu bilioni 6.5 wanaishi duniani, bado hawajamjua Yesu Kristo, hawajui mbingu na jehanamu.
They do not know about Jesus or about heaven and hell.
Wengi wao wanaelekea kuzimu, basi wanaenda jehanamu.
Many are going to the way of death, that is to hell.
Kwa sababu ni siku za mwisho leo hii, Mungu alinionyesha mbingu na jehanamu
Because it's the end of time now, God revealed to me about heaven and hell and had it to be published these books.
ili akaniruhusu niweze kuyachapisha vitabu. Hata nami nilikuwa na fedheha kabla nichapishe vitabu vya mbinguni, nikiwazia na watu wataiongelea aje, watu watanipea dhihaka, nitapitia mateso aje kwa ajili ya vitabu zile.
Actually, I was worried before I published these books. How much will people talk about this? How much persecution do I have to face? How much will those who have no desire for heaven and don't want to believe at all talk about and criticize the books?
Na wale ambao hawana haja na mbingu, hawataki kuamini, si wataanza kuyapinga zile vitabu? Pia wale waumini ambao tuko na wengine pia wataanza kuyapinga vitabu kuhusu mbingu na jehanamu.
Also, how much will believers criticize them since they do not clearly know about heaven? But thankfully, this book, Heaven, has been translated into many languages and distributed worldwide.
Lakini nashukuru Mungu, vitabu hizi zimetafsiriwa katika lugha tofauti na tukayasambaza dunia nzima. Wengi wao wameyasoma, leo wameokoka, wana shukrani.
Many people have read it, received salvation, and thanked us.
Basi hata nami nina shukrani, ni kwa sababu Bwana, kukuja kwa Bwana mara ya pili iko karibu, na ameniwezesha kusambaza vitabu hizi kuhusu mbingu na jehanamu karibu pande zote duniani.
So I am thankful too. Because the Lord's second coming is very near, God has enabled us to distribute these books about heaven and hell to every part of the world. There is not only the sky that is visible to our physical eyes, but there are heavens in the spiritual realm as well.
Hakuna mbingu inayoonekana, pia kuna yasiyoonekana katika ulimwengu wa roho. Mbingu ya tatu, kama vile alitamka Mtume Paulo, nafasi ile ni mahala kuna ufalme wa mbinguni, na pia ametaja sehemu ambayo inaitwa paradiso.
The third heaven that Apostle Paul had seen is the space where there is the kingdom of heaven, and specifically, he mentioned the place called paradise.
Ufunuo 21 mstari wa 10 hadi 11 inasema, naye akanichukua katika roho hadi kwenye mlima mkubwa na mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu shuka kutoka mbinguni kwa Mungu, ulikuwa uking'aa kwa utukufu wa Mungu, kama kitu chenye dhamana sana, kama yaspi safi, kama kioo.
Revelation chapter 21, verse 10 to 11 says, And he carried me away in the spirit to a great and high mountain, and showed me the holy city, Jerusalem, coming down out of heaven from God, having the glory of God. Her brilliance was like a very costly stone, like a stone of crystal clear jasper.
Biblia imeelezea New Jerusalem ni mahala sehemu tofauti, ni mahali patakatifu tena penye utukufu.
The Bible explains the New Jerusalem is especially holy and glorious city among different places in the kingdom of heaven. Looking at these things, we can see that the dwelling places are divided even in the kingdom of heaven.
Tunapotazama haya, tunaona makao mbinguni yamegawanyishwa kwenye ufalme wa mbinguni. Kuna wengine wanasema paradiso na New Jerusalem ni sehemu moja, ufalme moja, lakini nataka niwaeleze sio vile.
Some say paradise and New Jerusalem all refer to the same kingdom of heaven, but it is not true.
Wengine wanasema sisi waumini tutakapoenda mbinguni tutaenda sehemu moja.
Some say if we are believers, we go to the same heaven, and how can heaven be divided?
Je, mbingu imegawanyishwa kwa aje?
But they say because they do not know the Bible.
Wengine wanasema kwa sababu vile hawajui Biblia, katika ufalme wa mbinguni mna sehemu tofauti, makao tofauti tofauti.
In the kingdom of heaven, there are different levels or dwelling places.
Kati yao kuna paradiso na pia kuna New Jerusalem.
Among them are paradise and also New Jerusalem.
Ni vile na kusema, nikawapea mfano ya Kikorea.
It is much the same for some Korean believers.
Kuna wengine wanaishi Seoul, mahali rais anaoishi.
There are some who live in Seoul, where the president lives, and some others who live in Gyeonggi-do near Seoul.
Wengine wanaishi Gyeonggi-do karibu na Seoul, na pia na wengine wanaishi sehemu za mbali, sehemu za mashambani.
Still others live in more distant rural areas.
Pia
Also,
kuna wengine wanaishi katika visiwa kama Jeju Island.
there are people living on the islands like Jeju Island. The dwelling places in the kingdom of heaven are also similarly divided.
Makao za mbinguni pia ziko vile tofauti tofauti. New Jerusalem imeelezewa katika kitabu cha Ufunuo kama mahala ni mahala pa kuishi mbinguni ya juu sana.
New Jerusalem, described in the book of Revelation, is a dwelling place of the highest level in the kingdom of heaven. Those who resemble the Lord by casting off all kinds of sin and evil, and who are faithful in all God's house, can enter this place.
Watakaofananisha moyo wa Mungu kwa kutoa maovu yote ndani ya mioyo yao, watakaokuwa waaminifu katika nyumba ya Mungu. Watu kama hawa watafika New Jerusalem.
They must not have any blemish or spot or anything evil.
Lazima wasiwe na makosa, wasiwe na lawama, wasiwe na maovu, na pia wawe watu wa kupenda Mungu na kuamini Mungu, tena waaminifu kwa vyote nyumbani mwa Mungu.
Also, because they love and believe in God, they are faithful in all God's house. It's a place for those who resemble the Lord to reside.
Basi nafasi kama haya, wakawa na moyo inayofanana na Mungu, wataishi pale.
That is why houses there are all made with gold and jewels.
Ndio naona nyumba zile ziko pale zimetengezwa kwa dhahabu na vito.
For example, people like Moses, Abraham, Elijah, the Apostle Paul, and Peter dwell in New Jerusalem.
Watu kama Moses, Abraham, Elijah, Mtume Paulo, Petro wataishi New Jerusalem. Tukizungumzia yule mhalifu katika somo la leo, yeye alimpokea tu Bwana kabla kufa.
In case of the criminal in today's scripture, he accepted the Lord just before his death, but he did not have time to cast off sins or work for the Lord.
Basi hakukuwa na muda ya kutakaza moyo wake, hakukuwa na muda ya kumtumikia Bwana.
He barely received the qualification to be saved, just like a newborn baby.
Yeye aliokoka tu kuokolewa, kama tu vile mtoto azaliwapo mtoto mchanga.
Since he did not ever saw anything or act with faith, he had no reward to receive in heaven.
Na kwa sababu hakufanya chochote wala kutenda kwa imani, hakukuwa na reward yoyote kufikia ya mbinguni. Watu kama hawa huwa wanaingia paradiso kama tu vile Yesu alivyosema ya kwamba paradiso ni sehemu ya chini kwenye ufalme ya mbinguni.
This kind of people would enter paradise, as Jesus said, and paradise is the lowest dwelling place in the kingdom of heaven.
Basi kuna levels tofauti tofauti paradiso na New Jerusalem, na kulingana na moyo wa mtu vile umetakazwa na kulingana na uaminifu na imani ya mtu, makao mbinguni yatakuwa tofauti tofauti.
There are many levels between paradise and New Jerusalem, and according to the extent to which one's heart is sanctified and according to his faith and faithfulness, the dwelling place will be different. Hallelujah, the Almighty God of love.
사랑의 아버지 하나님, 이 시간 텔레비전을 통해 기도받는 모든 하나님의 자녀들 위해, 모든 GCN의 시청자들 위해 친히 안수하여 주옵소서.
Lay your hand on all your children, on all GCN viewers who receive this prayer on television.
시공간을 초월하여 전 세계 어느 곳에 있든지 이 시간 믿음으로 기도받는 모든 시청자들 위해 친히 안수하여 주시옵소서.
Lay your hand and manifest your work that transcends time and space on every viewer who receives this prayer in faith in every corner of the world.
믿어지는 믿음을 주옵시고 모든 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵소서.
Give each of them the faith by which they can believe, and drive out all the power of negative thoughts and doubts.
모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Drive out all trials and sufferings.
머리 끝에서 발끝까지 오장 중정 마디마디 온몸의 신경과 조직과 세포에 이르기까지 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 주님의 보혈로 씻어 주옵소서.
Scorched by the fire of the Holy Spirit, and cleansed with the blood of our Lord from head to toe, the five viscera and the six entrails, each joint, and all nerves, tissues, and cells manifest the most high part of creation.
창조의 최상의 권능으로 역사하여 주옵소서. 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 모든 질병균 연약함아 물러가라.
I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, all diseases, bacteria, and weaknesses go away.
모든 유행성 질병균들아 물러가라.
All contagious diseases go away.
모든 불치 난치병들과 풍토병 신종 질병들도 성령의 불로 태움받고 깨끗하고 강건함을 받을지어다.
All terminal diseases, endemic diseases, and newly discovered diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit. Be cleansed, be strengthened.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 심장병, 폐병, 위장병, 각종 부인병, 고혈압, 저혈압, 당뇨, 피부병, 모든 염증도 깨끗함을 받을지어다.
Let there be healing of gastric cancer, lung cancer, uterine cancer, intestinal cancer, and skin cancer, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, heart diseases, lung diseases, all kinds of women's diseases, hypertension, hypotension, diabetes, skin diseases, and inflammation. May polio, paralysis, arthritis, and herniated disc be healed and made perfect.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전함을 입으며 요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증 사라질지어다.
May the pain from lumbago, headache, and neuralgia disappear. May all after effects from a variety of accidents be cleansed and made perfect.
각종 사고의 후유증도 깨끗하고 온전함을 받으라.
May cold, flu, fatigue from sickness, and thyroid diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit and be cleansed.
감기, 몸살, 독감, 갑상선 질환도 성령의 불로 태움받고 깨끗함을 받을지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, nervous breakdown, and all kinds of mental diseases go away.
마음에서 어둠이 물러가고 기쁨과 평안이 임할지어다.
May all darkness be driven away, and let there be joy and peace in their hearts.
아버지 하나님, 창조의 최상의 권능으로 역사하사 연약한 것마다 온전케 하여 주시옵소서.
Father God, by the most high power of creation, may all that is weak be made perfect and whole again.
모든 마비된 것도 풀어지고 앉은뱅이는 걷고 뛸지어다.
May all that is paralyzed become loosened, and may the crippled walk and jump.
잘 안 보이는 눈은 잘 보이라.
May the dimmed eyesight be brightened.
잘 안 들리는 귀는 잘 들릴지어다.
May those with troubled hearing hear well.
노경은 눈을 뜨며 희머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
May the blind receive sight. May the deaf come to hear. May the mute begin to speak.
잉태하지 못하는 자에게 잉태의 축복을 주시고 부러진 뼈도 붙여주시며 화상 입은 것도 온전케 하여 주옵소서.
Father, bless those who are unable to conceive. Rejoin broken bones, and make perfect and whole all burned parts of the body.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물에 중독된 것도 성령의 불로 태워 깨끗게 하여 주옵소서.
Cleanse by the fire of the Holy Spirit those who suffer from addiction of narcotics, drugs, toxicants, and poison.
죽은 자가 살아나며 죽은 신경과 세포가 살아나게 하옵소서.
May the dead and dead nerves and cells revive.
모든 어둠이 물러가며 모든 악귀도 나가게 하여 주시옵소서.
May all darkness be forced away, and may all evil spirits be driven out. I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, and the ruler of the kingdom of the air, go away.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라. 그의 사자들도 물러갈지니라.
May all their messengers be also driven out.
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
May all the power of darkness, evil and wicked spirits, dishonest and crafty spirits, estranging and deceiving spirits be driven out.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
May all chains of injustice be loosened, darkness go away, may the light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 영육간에 강건케 축복하여 주시옵소서.
Father God, strengthen their spirits as well as their flesh. Give them the strength to call out to you.
부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Give them the strength to throw away their sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 마음의 소원에 응답하시고 간구와 기도에도 응답하여 주옵소서.
As each of their soul gets along well, may all in life go well with them, answer the desires of their hearts, imploration and prayer.
믿음, 소망, 사랑이 더하게 하시며 가정의 복음화도 이루어 주옵소서.
Add faith, hope, and love, and may their families also come to hear and believe in the good news.
모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from accidents and disasters, and bless them to lead prosperous lives without hindrance.
성령의 불담으로 종군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정 일터 사업터를 지켜 주시옵소서.
Protect all God's children at home, work, and business with the fiery wall of the Holy Spirit and the eyes of the Lord that are like blazing fire.
들어와도 나가도 복받으며 꾸어줄지언정 꾸지 않는 축복을 주옵소서.
Bless them whether they come in or go out, and bless them to lend to many people but borrow from no one.
지혜와 명철을 주시고 성령의 감동감과 충만함을 입게 하옵소서.
Give them wisdom and understanding, and allow them to be filled with the Holy Spirit.
모든 주의 종들과 일꾼들에게 능력 주셔서 사명 감당 잘하게 하시고 교회마다 크게 부흥하는 역사가 일어나게 하여 주옵소서.
Give all ministers and workers of the Lord the ability to carry out the tasks you have given them. May there also be great revival at each church.
하나님의 자녀들이 먹으나 입으나 마시나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 하여 주시옵소서.
Lead your children so that they may give glory to you, whether they eat or drink or whatever they do in life.
나는 만났노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주시옵소서.
Manifest your work so that their lips may testify, I have met him, I have experienced God, I have received his answers, and I have received God's blessing.
아버지 하나님, 감사합니다.
Father God, I thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
May you alone receive all the glory. I pray in the name of our Lord Jesus Christ.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.